Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hello, uhali gani? Karibu sana kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu pale ambapo unakuwa huja subscribe inabidi usubscribe, lakini kama umesha subscribe basi nikuombe kubonyeza alama ya kengele pia ili uwe unapata notification zote. Rais John Pombe Magufuli ameeleza kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola amejiuzuru nafasi yake. Ninajua Waziri wa Mambo ya Ndani hayupo hapa, ameshaandika barua ya kuomba kujiuzulu na mimi nimeshamkubalia, amesema Rais Magufuli. Kama ulikuwa hujui. Lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Jacob Kingu ameandika barua ya kujiuzulu nafasi yake. Rais Magufuli ameeleza kuwa amemkubalia ombi hilo na hivyo Kingu atarudi jeshini kuendelea na majukumu yake ya kijeshi. Pia waziri wa wizara hiyo Kangi Lugola naye pia akiwa amejiuzulu. Lakini Rais John Pombe Magufuli amefurahishwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto Tobias Andengenye kutokana na kushirikiana na Waziri Lugola kwenda Ulaya kusaini mikataba ya mradi bila kupata kibali cha Bunge. Hayo ndiyo ambayo tumeyapata hivi punde na tukamua tukuletee moja kwa moja kupitia hapa hapa YouTube channel yako kabisa ile pendwa ambayo siku zote unahakikisha unaifuatilia na hautaki kuikosa. Usiache kusubscribe ili upate mambo mazuri zaidi ya haya ndani ya muda mwafaka kabisa, lakini usisahau kucomment na kulike pia. Asante na karibu.